You have the issue. Yes.
Maybe I'm the problem. It's just that una struggle.
I'm not the problem.
You are struggling to accept it.
No. No.
Kubali, just accept and
No.
Najua wewe unajua ukweli.
move on.
You know what I'm talking about.
Accept. Accept.
You know what I'm talking about. You know what I'm talking about. So, sijui unarusharusha mdomo ukiambia nani, 'cause clearly mi najua hii pregnancy si yake.
What you're talking about is just trash.
So sijui unaniambia nini.
Ni ya nani? Okay, ni ya nani?
No, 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 no.
Since you seem to know mwenye amenipea.
Hii pregnancy si yako.
Ni ya nani? Ni ya nani?
Si yako.
Ni ya nani?
Si yako.
She has been with me here.
Okay, ni ya nani basi? Ni ya nani kama si yake?
Wait until ukweli itoke.
Hey, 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 hey.
Achana na yeye.
We, tafadhali. Tafadhali, mguze tena.
Hey, baba mtoto.
Mguze tena.
Ati baba mtoto.
Mguze tena utaona.
Baba mtoto sasa anatetea mimba si yake.
Mguze tena.
Eh, baba mtoto, mtoto mwenye wewe mwenyewe au kuweza kumpea na wewe mwenyewe hauwezi kumpea.
She's carrying my child.
Na wewe pia hii ball si yake.
Ha, your wish, you just wish ingekuwa yako.
Tuta. Toka hapa.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Angels, tuko on road to a million subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live, live kwa ground. Na of course, Angels, leo mnaniona I'm not outside. Si uko kwa ground, niko kwa nyumba. And it's courtesy of Anita. She has decided to invite me over to her home. Sasa Anita.
Poa sana.
And I'm so happy. Thank you for inviting us over. So maybe utuelezee hapa kwa nini tuko hapa na hawa ni kina nani.
So, mi naitwa Anita and this is my husband. I don't know about that guy.
I'm not what?
Who?
My husband.
Who?
You are my husband.
You are not my wife. Sawa?
You are my husband.
Nilikufukuza huku na ukaenda.
After, hey, unanifukuza after kukaa mimi na wewe for 6 years.
Yeah. Excuse, excuse. 6 years hakuna kitu yenye umemfanyia.
Yeah.
Unakuja hapa tena unakuja kusema nini kwanza?
Wewe kwanza ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani unaniongelesha?
Who are you? I'm Maggie, I'm Maggie, Maggie.
You are replacement. You are replacement.
Better than you.
My soon to be wife.
Excuse me. Excuse me.
Anita.
You excuse me.
Huku ni kwangu. Huku ni kwangu.
Kwako wapi?
Anita.
Huku ni kwangu. Na usiniongeleshe, huku ni kwangu.
Ulitoka, ulitoka.
Sasa
Ulitoka nikakuja.
Hey, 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 hey.
That's your problem.
Nikatoka wapi?
Look at you, look
Eh?
Nani akwambia nilienda?
at you, look at
Nilienda wapi?
Anita!
you.
Nilienda.
Anita!
ngoja sasa
Remind me, Maggie, why are we doing this again? Mbona tunafanya hivi?
So of course tumekuja hapa na Anita. Anita didn't know you have someone in the house, si ndio?
Uh-huh.
But tumekaa hapa before we even started shooting Angels, tumekaa hapa na nyinyi na tumeagree mtaallow mtupatie chance we talk about this thing.
Okay, fine, it's okay. Tunataka tu yote ikue over. Kila kitu iishe, tusishinde tukirudi juu. Mimi sielewi mbona hiki kidem kinashinda
No.
Hata mimi nataka everything ikuwe over.
kikikuja hapa. Hebu look at you. Can you even compare yourself with me?
Unafaa kunirudishia bwanangu.
You are here to waste my time.
Sasa hebu tuambie
Na mimi si bwana yako. Don't say that again.
You are my husband.
You are not my wife, Anita.
Tell her, tell her.
And this is my house.
You are not my wife.
sasa
Ulileta mahari kwetu, huku
Neither is this your house.
Anita,
ni kwangu.
No.
let me talk on your behalf kidogo. She's not your wife. Maybe unaweza ukatuambia jina yako so that we address you like that.
Okay. My name is Mark Mureithi.
Mark Mureithi.
Mark Mureithi.
Okay. Na hii ni nyumba yako.
Na hii ni nyumba yangu kama mnavyoona.
Na huyu ni mke wako.
My ex-wife. Usiache hiyo tafadhali.
Thank you.
Ulisign divorce papers lini?
Usiwache hiyo.
Divorce papers, kwani hata ulikuwa umeolewa? You just came like ulijileta.
Oh my God. Hakukwambia? Hakukwambia?
You are trash.
You are not my wife.
Imagine you are trash.
Tell her.
I'm not.
Ngoja kwanza.
Mwambie.
Na usiniite trash. Mwambie asiniite trash.
Let me sawa.
You are trash, garbage.
Wewe unaitwa nani?
I'm Maggie, Maggie Nzale.
Maggie Nzale.
Yeah, Maggie Nzale.
Aya, Maggie, tumekuja kwa hii nyumba and this is the woman of this house. She didn't know there was
No.
No, she didn't.
someone else.
No.
She's not the woman.
She's not the one.
I just agreed.
I am.
I come, we solve this out.
Niko na papers za kuoneshana I got married kwa hii nyumba.
Tumalize once and for all. Because she keeps on calling, calling, and I don't even
You are
Kwa
understand.
kidding, right?
nini do I need permission kupigia bwanangu?
You are kidding, right? Again, I've told you again. I am not your husband, Anita.
So, acha Mark,
Nilikufukuza huku na huku si kwako.
Even
Huku ni kwangu, huku ni
Huku ni kwangu.
let me
kwangu.
Yes, Angel.
Bwanako, what's holding you together? Nothing.
we Maggie, you cannot be talking to someone like that mwenye amekuwa na huyu mtu for that long.
Hakuna. Amekuwa hakuna kitu yenye amemfanyia.
So wewe niambie kwa hii nyumba, because I understand you left the house 1 month ago, si ndio?
Yeah.
Haujakuwa hapa for a whole full month.
Yeah.
Wewe, when did you come to this house?
And the house was better.
When did you come to this house?
Exactly.
After ametoka ama ni umekuja hapa leo?
No, a week after ametoka. A week after ametoka because hata hii nyumba nilipata, hii nyumba
So you've been dating for
Of course.
nimeipata ikiwa it was a mess. Mimi ndo nimeikava, mimi ndo nimeweka everything huku.
what do you mean?
Like I work, I have brands zinaning'ang'ania.
Ulipata nyumba ikiwa my style.
I advertise for them. Hakuna kitu yenye huyu mama amefanyia hii nyumba.
What do you mean?
Hakuna exactly.
She doesn't even work.
What do you mean you work and you have brands?
So, do you work?
Yeah, I work. I'm an Instagram
Wapi?
Ndio.
model.
You are an
She
I get
Instagram model.
is not a housewife like you are.
from everywhere. I'm not like you.
She's capable of working.
I'm better than you.
You are not even better than
I'm even better than her to an extent. Nampea mtoi, napea Mark mtoi. Kitu yenye
Exactly.
nani? Huyu hawezi
ameshindwa kufanya for the
Exactly.
zalisha.
past 6 years.
Nani amepea mtoto?
For the past 6 years.
Huyu.
Unasema nini?
I don't even know. It's like she's barren.
Let us, ebu sasa let us get on track kidogo because you are just saying things to hurt another woman, okay?
Can you hear her?
I'm not saying things to hurt her.
Acha turudi nyuma kidogo ni understand why did you and Mark disagree ndo ukatoka kwa nyumba yako.
It's the truth.
So this is what happened.
Tuanze hapo. Yes.
Tumekuwa naye for 6 years, si ndio? So like tumekuwa like hatuna watoto. Mimi namwambia nataka mtoto, naye anasema nataka watoto, si ndio?
So mnataka watoto.
You have not given me any child.
Yeah. Shut up. Let me talk.
Mimi ndio nataka mtoto.
Let me talk.
I am a laughing stock out here because of you.
Shut up. Nataka kuongea.
Juu yako.
Ni mimi naongea.
It's okay, it's okay, man.
Ni mimi naongea.
Just imagine all my friends wako na watoi outside here. I come home to an empty house, to a mouthy wife like this.
It's because wewe huwezi zalisha.
Hebu mwangalie venye anakaa. Kazi ni kupiga piga piga mdomo out of where? Nonsense. Unakuanga wapi wewe hata?
Kwa hii nyumba. Kwa nyumba yangu.
So hiyo ndo kitu.
Kwa nyumba yenye nilelewa
Nyumba yenye ulitoka, madam, yenye ulitoka.
ni kwa nyumba yangu.
Excuse me, nyumba yenye ulitoka.
Kwa nyumba yangu.
Hey. Hebu achana na my fiancé.
Screw you.
He's not like you. He's not barren like you.
You are the one who is barren.
Why are you telling her that?
Let me tell you this, Angel.
Acha, because you see the reason why tumekuja hapa, it's because you want to get back with your husband, si ndio?
Yes.
We need to show him respect.
No, they are breaking up for good.
We need to talk about these things in a way that ataelewa mnafaa mrudiane, si ndio?
For good.
I know you are hurt.
Yes.
Turudiani. Let me spoiler alert.
Wewe.
We are not going back together.
So why are you calling her barren?
Yes, we are.
Why are you calling her barren?
Because she has not even given him kids, any kids, and it's been 6 years.
Look here, Angel.
Imagine 6 years.
Okay.
Hata kama ni wewe 6 years with someone. Hakuna kitu yenye anafanya.
Listen here.
She's not providing, she's doing nothing.
So because unasema she has not given him kids, wewe juu umekuja hapa 3 weeks ago, what have you given him?
Well, I'm pregnant.
Of course.
You are pregnant.
Of course.
No, she's not.
Yeah, 3 months pregnant.
She's pregnant.
She's not.
I am. I am.
She's pregnant.
Are you my doctor?
She's pregnant.
Look at you.
Listen here.
Nonsense.
We have been married with this person for the last 6 years.
I'm Anita.
Then, you are this person.
I'm not this person.
You're not my wife. Whatever, you can go back from where you crawled from. So, imagine, 6 years, she has not been able to give me a child.
Okay.
No, hata a boy. I've always desired to have a daughter. Hajainipea. Mimi, I provide everything in this house. I am a businessman. I'm a tycoon. Money is not an issue to me. I have given her the life she has dreamt of tangu azaliwe.
Yeye hafanyi kazi.
Eh? Clothes, everything, name it, vacations. Yani, she even have a car, courtesy of me. And yet,
So, ngoja.
Yes, a car that you take back actually.
she had, she...
Ngoja.
You will not.
So wewe umefanyiwa, amekufanyia everything. You have been living nicely.
Okay, I'll talk. Amekuwa akinifanyia kila kitu, yes. But
Tunaweza tuketi ndo to have your conversation.
nilikuwa nasema hivi. Mimi tumekuwa naye for those 6 years, si ndio? Hatujakuwa na watoto. Na tunajaribu this, tunajaribu that, lakini kuna work. Mimi nikajichukua all alone kwenda hospitali, nikapimwa.
Ngoja hata before tufike kwa hapo kwa kwenda hospitali, because I understand in this family, wewe hizo miaka 6 mmekuwa mkiishi aje? Juu hakuna tu venye mtu ataamka siku moja.
Chaos, chaos kila siku. Huyu si mtu wa kuishi na yeye. Eh? A mouthy wife kila saa ni udaku, udaku, udaku kwenda kuongea na wanawake wenzake. What? You have not been able to give me a child.
Unataka nifanye nini?
And in less than a month,
Ufanye kazi mama, kazi, kazi,
Kazi ya Instagram ka huyu.
in less than a month, she has been able to conceive.
kazi, kazi.
What you couldn't do in 6 years.
Acha
6 years.
Imagine.
nikuulize swali.
6 years.
Unasema amekuwa tu akikaa kwa hii nyumba na hafanyi anything. Did you ever try to tell her maybe aende huko nje atafute kazi ama afanye whatever, akakataa?
Oh my God. I have tried. Ni nini sijajaribu hii dunia? Huyu mwanamke nilimfungulia boutique. And guess what? Within a month it collapsed. Alikuwa tu anavaa hizo nguo, mara oh sijui amepeana madeni, mara sijui ni.
Because boutique is not my thing.
What is your thing then? What is your thing? Eh?
Why do you care?
Having is lazing around.
Na usiniongeleshe tena.
Nikamfungulia.
Na kuongelesha.
Kuongelesha? You know,
Kwanza hii ni nyumba yangu, unafaa kutoka.
Usiniongeleshe tena. Hii ni nyumba yangu,
yeah.
Hii si nyumba yako.
sitoki. My dear,
She's the lady of the house.
Nyumba yako iko huko kwa village, wa trashy village, sawa?
sitoki.
Huko ndo nyumba yako iko, huku si kwako.
Kwangu.
So, ngoja, let's get back here ya nyinyi wawili because this is your wife. We cannot just be talking to her like that.
No, no, no. Please, please, please,
She's not
Okay?
please, please.
his wife.
Don't call her that again. She's not my wife.
She's my ex-wife.
She's an or
Aya,
She's my
whatever she calls.
tuongee, let's talk about your life na yeye venye alikuwa anakaa hapa na wewe kwa hii nyumba, si ndio?
ex-wife.
Umesema hakuwa anafanya kazi because she's lazy and all that. Umesema alikuwa anakupigia kelele.
Of course.
Kwa nini alikuwa anakupigia kelele? Were you doing something that was offending her? Yenye?
No!
Yes.
Giving her the word.
Angel, mimi niko na bwana, si ndio? Okay, hizi 3 years we were so good, hakuna makelele. But then all of a sudden this man akaanza kuchange. Mtu anakuja saa 6 za usiku, imagine. Namuuliza umetoka wapi, anakataa kuniongelesha, ndio huyo kwa room analala.
Angel. Yani nikuje mapema coming to an empty house na kuja kufanya nini?
Kwani mimi si mtu? Am I not?
Nini?
Hawezi kaa nyumba moja na mwanamke kama huyu. Huyu ni mwanamke kisirani sana. First of all, she's not business oriented. I am a businessman. I know what it takes to keep a business. Huyu nilijaribu kumfungulia hiyo boutique, nikajaribu milk bar, nikajaribu fruit vendor, nothing. Nothing is coming. Losses and losses zilikuwa zina incur.
Because sitaki kujua mimi nataka nini. Ushaniuliza opinion yangu? We kazi tu unaamka
Unataka nini?
We ni mtoto ulizwe, we ni mtoto ulizwe.
hivi.
Eh.
Ungesema nakuongelesha.
Usiniongeleshe. Usiniongeleshe. Niwe naongelesha huyu, si wewe.
Nakuongelesha.
So, ushaniuliza opinion yangu? Wewe unaamka tu siku moja mara moja pap. Anita, nimeshafungulia kitu fulani. Hiyo ndio yako ya business. Anita, do this. Anita, do this. Haikuwa nafikira hata.
Because you are lazy. You are not capable of doing anything, Anita.
So ngoja, there was no consultation kwako, kama
Hakuna kitu unaweza fanya.
Hakukua.
unataka kufanya nini na nini?
Hakukua. Alikuwa ananiamkia tu mara moja pap, kuna business nimekuwekea na huku.
Okay.
Sijui kuna.
Na wewe, what did you didn't want those businesses that he was opening?
Hapana, sikutaka hata moja hivi. Mi si mtu wa business. I have my own things.
Angel, I can tell you those things that she's talking about.
Unapenda kufanya nini?
Netflix, from one channel to the other. Those are her things.
Fine. I love film.
Hivyo tu ndio anaweza fanya.
I love film.
You can't even give me a kid. Hawezi, hawezi. Like, that is what you are best at.
I wish you know.
And again, Angel, if someone wants something, anasema, we are all grown-ups, right?
Watching television and doing...
Okay.
If you want something and you say that that person is your husband, unasema tu, like, hey, I want this and this.
Eh?
Si lazima akikufungulia akwambie, unaona?
Haukuomba opinion hapa. I'm talking to, I came here to talk to my husband.
So, if she was brave enough, if you are brave enough, ungemwambia kitu yenye unataka.
Of which she's not.
But since you are so, I don't know, you are so stupid.
I'm what?
So,
I'm not stupid.
You are stupid.
And do not call me.
You are garbage. In fact, you are garbage.
No.
hebu turudi hivi, achana na yeye.
Hey, hey. Don't come any close to my fiancé. Unasikia? My soon to be wife, by the way, if you are not sure.
So kwa nini unamongo?
Maybe nikuwa nimekufa. My dear, huyu haumuoi.
Kwa
Utakufa, tutakuua.
Namuoa.
Or maybe umbaye nyumba ingine na huko juu.
Namuoa.
This is my house.
Namuoa, like it or not. Like it or not.
This is my house.
This is my wife.
Ni kama unasahau ulitoka kwa village, uliokotwa mama,
Of course.
nini
uliokotwa huko.
Sawa.
unamuongelesha hivyo? Wewe unamjua?
Ni sawa.
Ngoja, Anita, let me ask her something.
Lakini nataka ujue kitu moja. Huku ni kwangu na utatoka.
Si kwako, sitoki. Natoka niende wapi?
Wewe, before, hebu Maggie nikuulize, before you came to this house, did you know there was a woman who was living here?
I didn't know. A trash. I knew, but she went.
So you knew this man has a wife hata ukikuja kwa hii nyumba.
And not a wife, a lazy bone around.
I mean,
Don't touch me. I don't care. Don't touch me.
please, please, please.
Don't touch me.
Anita!
What?
Leave her alone.
What?
Leave her alone.
Or what?
Leave her alone.
Or what?
I'll slap you.
What will you do?
I'll slap you. I'll slap you. Mshike tena utaona. Mshike tena utaona.
I need to sit down hataona.
She's carrying my child.
So what?
Sawa. She's carrying my child. Something you couldn't do.
I wish you knew.
For
Something you couldn't do
Acha, nyamaza
6 years.
for 6 good years.
kwanza Anita. Sasa let me ask you something.
Something you couldn't do.
Let me ask you something wewe, because you are saying she's carrying your child.
Yes.
Wewe umejuana na huyu for how long?
For the longest time, like around 2 years.
Umejuana for 2 years.
Mm-hmm.
Were you in a relationship for those 2 years?
For 2 years. We were friends, and since akani explainia everything, akaniambia about his life and everything.
Yeah.
Since kuna business zingine nilikuwa nafanya bado, alikuwa ananipatia gigs zingine nilikuwa napata ndo alikuwa anazipass through. So nikaona, oh yeah, he's a nice man.
So how did you guys meet?
Of course, we are. She have told you she's business oriented.
Okay.
Something my ex-wife is not. So I saw her capability and decided to take her out.
Your wife.
You know, I took her out and we have been going a couple of dates, a couple of dates. Unaona ile unaona you have something in common and you be able to muna bond.
Okay.
And so when I chased this good for nothing woman out of my house, I decided,
Tell her to stop calling me that.
Hebu acheni. Shut. Tu wachana nao. Musi nani tafadhali Maggie, can you control her please?
of Course.
Tafadhali wasipigane waumizane.
Calm down, baby. Calm down.
It's okay.
Because you are not even giving me a clear answer. Mimi sijawauliza mulijuana lini and all that. I've asked, when did you guys start dating? When did you guys start dating? Because kama ume move in kwa nyumba ya mtu one month after bibi yake ametoka, what does that show? When did you guys start dating? Were you cheating on your wife with her ndo aka
That is not cheating. That is not cheating, Angel.
Ngoja, Magi, wewe ulianza kudate huyu lini?
Well, tulianza kudate. For now tumekuwa pamoja for 8 months.
8 months.
Yeah, 8 months.
Haya, 8 months wewe, what happened? Mlikuwa bado kwa hii nyumba?
Tulikuwa bado kwa hii nyumba. Juu tumeachana one month ago.
Mlikuwa pamoja? Yes.
So tulikuwa pamoja. Na hapo ndio alianza madharau huyu.
Mliachana kitambo. It's just that huko unaona.
Yeah, exactly.
Huko unaona, you're too blind to see that.
Hatujawahi achana.
Mliwachana kitambo.
Let me tell you something. Until ni sign hivi.
Hakukuwa na feelings, hakukuwa na feelings any.
Eh? I don't care.
Huwezi kaa na mtu mwenye haumfeel. Huwezi kaa na mtu mwenye you have nothing in common. Like fikiria madam, think, think, think.
I don't care. Usinitusi.
Fikiria.
Sasa let me ask you something, because wewe you look like a very young person and I'm wondering pressure ya kupata watoto kwa nini inakuja when you two are very young.
Of course.
How old are you right now?
I'm 28 years old.
You are 28 years old.
Yeah.
Na wewe uko na miaka ngapi, Anita?
Niko 27, turning 27 this year.
Uko 20.
Yeah.
Okay, so uko 27, uko 28.
Yeah.
So why do you have the pressure when you're not even at 30, you're not even at 40, mko na pressure ya uko na pressure ya kumfukuza and yet you guys can still try?
No, look here. We were married for 6 years.
Okay.
Meaning I married her when I was 22 because we were high school sweethearts.
You were high school sweethearts.
Of course. At first I thought she's the one for me.
Okay.
You know, that soulmate, kila kitu, everything was going on smoothly.
So huyu ni mtu mwenye umemjua kutoka kitambo sana.
Nimemjua tangu kitambo. It's just that sikuwa najua huku ndani. Like I didn't get a glimpse. Like hata hawezi nipea mtoto surely. Mtu hawezi kupea mtoto for 6 years. Umeona, like I've been a laughing stock huku nje. Kila time wazazi wananiambia utatuletea mtoto lini?
Umekuwa laughing stock. Ndio umefikiria
Utatuletea mtoto. Tu ngoje, ngoja nimalize.
ama nini fanyike?
Nonsense.
It's okay, it's okay, sijali.
So wazazi wako wamekuwa na issue na hiyo?
Things will be better.
Of course, definitely. My mom is ever questioning, mtoto atakuja lini? Anataka kuitwa grandmother and I've not been able to provide for her anything.
Okay.
Not even.
Just because of a senseless thing.
Sasa nikuulize Anita.
Hii thing yenye unaita hivyo ndio alichagua.
Anita, relationship yako na watu wa kwao, familia yao inakuanga aje?
Mamake ananipenda sana. Actually, time alinifukuza huko ndiko nilienda kukaa. Na tumekuwa na yeye for that long.
What?
Na mamake hata ameniambia atanisaidia turudiane. Yeah.
So hiyo mwezi yenye amekufukuza hapa ulienda kwao?
Nilienda kwao.
Hukuenda kwenyu?
Hapana. Kikwetu hufai kurudi kwenyu kama ushatolewa mahari.
Okay.
Nirudi wapi? Kwao. Na mamake akanihakikishia kila kitu itakuwa sawa.
What is this?
Sasa kitu yote inanishtua ni ati nimetoka kwenye nimetoka nakuja napata this thing imekuja kwangu na inakaa.
Confusion. No.
Sawa.
Someone better than you.
Sasa hebu tafadhali, umeshinda ukisema someone better than you and this is a very serious case.
Uh-uh.
Do you understand that?
I understand, but huyu Angel ameshatoka. Ameshatoka, ametoka.
Yeah.
Anafaa aende na huko, aende mali ataenda.
Wewe unajulikana kwao?
Mimi, yeah, tunafaa kwenda next Saturday, tuende introduction.
Even I'm surprised when she say alikuwa huko kwetu, but
Haukuambiwa na mtu yoyote she was in your mother's house?
I wasn't informed. I wasn't informed, but my folks knew I had a new girl with me.
What? I even wonder, juu next Saturday Angel tunafaa kwenda
My folks knew.
No, that's a lie, Angel.
introduction kwao.
Because mamake alinihakikishia vizuri like everything will be okay and I'll go back to my house, which is this. So mi sielewi venye huwa anasema sijui everyone knows. Wanajua nini?
She knew. I informed her. I found your replacement and she's pregnant.
You told your mother that?
Yeah.
When did you tell your mother?
I told her right away. You see, after I introduced her to my house, that is one week after she had left. I told her the following week, I had already told my mother. And now,
So mamako alikuwa anajua uko na mtu
alikuwa anajua, nilishamwambia kitambo.
It's only that hatujaget kuonana.
Yeah.
na mamako ana approve whatever you are doing.
Of course. In fact, she's very happy because now she's pregnant. And you see, the problem is not me now. The problem, si mimi, is this good for nothing woman I married. Yeah. Good for nothing, lazy.
Hebu kidogo Anita, how are you feeling?
And the worst part, yeye mwenyewe hataki kuona.
Yes.
Eh, cry.
Una feel aje saizi?
That's the best you can do.
Hata sijui aki. Na feel betrayed. Juu the woman ungeona venye alikuwa ananiongelesha. Like
Mama yake.
Angel.
Mama yake alinihakikishia vizuri ati huku ni kwangu. Yet mi nakuja nasikia mama yake hata alikuwa anajua na ako happy about this. About kijana yake kunifanyia venye ananifanyia.
Hizo ni crocodile tears. Hakuna kitu yenye unaweza sema mbele.
So, nikuulize Mark, familia yako hawataki ukuwe na Anita?
Yeah, definitely. Juu sasa my mother has always been anataka tu watoi. Na sasa she have seen a woman to provide for me, mtoto. So it's clear problem is not me.
I do not care.
Shida si mimi.
I do not care. Kama sitaki kujua, hata sitaki kujua.
Shida si mimi, Anita. Umeona? Shida ni wewe.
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 Trust me, shida ni wewe.
Gani?
Angel. Mi nilienda hosi, Angel. Ni?
Acha sasa Anita, before tufike kwa hosi, because this is a very serious case which is bigger than whatever we are here to do. You thought you had the support of his parents, no?
Yes. That is what I thought.
Now, venye ulienda huko hiyo mwezi yenye ulikuwa umekaa huko kwao, kwa nini hawakukuja hapa na wewe wamuongeleshe?
Waliniambia ati wameshakuja peke yao alone. Watakuja waongee na yeye alone. Lakini vile tumekaa mi nikaona ni kama hawa make any effort ya kukuja. Si mi nikajileta.
Mbona wakuje?
So
In fact, mbona wakuje kama ulikuwa umeendea nini huko kwanza? Si uko na kwenyu? Are they not feeding you enough there?
huko ni kwetu bado. They are my parents too.
Are they not feeding you?
And again, Angel, kama yeye mwenyewe anafaa jirespect enough kujua Mark amtaki, hataki kuwa na yeye.
No, they are not.
Mbona yeye mwenyewe asisonge sana like amtaki?
Hakuna simtaki.
Woman, respect yourself.
Move on.
Ameniharibia miaka yangu yote.
Respect yourself.
Move on.
Ameniharibia miaka yangu yote.
Wewe ndio umejaribia, wewe ndio umejaribia.
Move on. Huh?
Kama ulikuwa unataka kitu ungesema ufunguliwe something solid yenye ungekuwa una own.
Yeah, definitely.
Did you talk to your parents ukawaambia mmekosana na bwana yako?
No. Sijawaambia bado.
Unaona a hypocrite. You see a hypocrite. Eh? Hataki kuambia. Anataka tu kulout out there doing every kind of bullshit she can do.
Sasa nitawaambia aje?
Yeah.
Nitawaambia aje wakati wazazi wangu wanamsikizanga yeye? Nikisema nitapigia mama yangu saizi simu, huwa anakuanga ashapiga mbele. Nitawaanzishia wapi?
So wazazi wako wanamtrust yeye na wanaona kama yeye ndo
Yeah.
juu anawasupport pia ama why do they love him?
Of course, definitely. Eh? Huu unajua kwenye nilimtoa huyu. Pockets of poverty.
Ulimtoa wapi?
Huu ni mimi nimejenga hivi. Kwao nimewajengea nyumba, brother wake nimempeleka hadi university, and even huyu hakuna kitu sijamfanyia, Angel. And then anakuja hapa sasa.
Na sasa kwa nini saa hizi unamfanyia hivyo?
Unafikiria nimetry vitu ngapi ndio nikusaidie wewe?
Umsaidie na nini? Umsaidie na nini? We mwenyewe una kazi, hebu jiangalie kwanza venye unakaa.
Because
Unaona venye nakaa?
Imagine
Alinipenda nikiwa venye nakaa.
And it was a great mistake doing that.
Angel, imagine hata mtu kama huyu ni mtu ana attend business meetings mingi.
Yeah.
Anaweza enda wapi na mtu anakaa hivi, mtu amejikalisha hivi?
sasa let me ask something, because you cannot have been here for that long. Mkianza mlianza maisha Tandale, si ndio? He didn't have anything.
Hakuwa hata.
So that means you have played a part in yes.
Nimekuwa nikimuencourage. Mara ngapi amejaribu ku give up ananiambia this business haitaki ku.
Ha, so support yako ni encouragement. Just encouragement.
Encouragement ndio tunakula sahi.
Can't even hear yourself.
Yeah.
Unajisikiza?
Encouragement ndio imejenga hii nyumba, ndio anataka kusema.
Unajua kama si mimi ungekuwa penye uko sahi.
Yeah? What? What? So chukua kila kitu umenipatia. Chukua everything. Of which it's nothing.
Huyu mwenyewe hata hawezi manage finances za Mark.
Hakuna nothing.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Sasa now let me ask you something, because it seems like you know Mark more than the wife knows him.
Yeah, I know him more than her. Because nimekuwa na yeye, because with me amekuwa able to open up.
Yeah. He's a darling.
With her haezi open up juu yeye mwenyewe hata aongei, wataongea nini na huyu msichana mwenyewe hata hakuna kitu yenye anaweza mwambia. Hakuna kitu yenye anaweza sema. Unajua, you talk to someone mwenye una feel mko na goals the same na mwenye una feel mnaweza grow pamoja.
Of course.
But if you feel you can't grow with anyone, hakuna kitu yenye mtaongea.
Right.
You'll just be there like, oh,
Wewe
Kwani for those 6 years kwa tunaongea na yeye nini?
hakuna food. Mi sijui, ulikuwa na watch
ngoja kwanza. Wewe, how old are you?
What were we talking?
mama movie.
How old are you right now?
I'm 23 years.
You are 23 years.
Yeah.
Umemaliza shule?
I'm still studying.
You are still studying. So bado uko shule.
Yeah, bado niko shule, naendelea kusoma.
It's a part-time course.
And you think you can help him with his businesses and everything?
Well, I've been doing that because I'm also business oriented na pia niko na businesses zangu, niko na
Yeah.
Gani?
Na akona we have same goals.
brands, niko na clothesline yangu.
We have same goals.
Yeah, niko na clothesline yangu ina run at 23.
Simply put it. Yeah.
Huyu at 27, ni 27 ama ni nini? She has nothing solid. Hakuna kitu yenye ako nayo. Hebu muangalie hata venye anakaa. Muangalie venye amevaa.
Nakaa venye nakaa.
Kuja ununue Nguo kwa clothesline yangu, stupid.
Yeah, dress her.
Sikuji. Trust me, huyu kama si mimi hangekuwa penye yako. Mara mingi business yake imeenda chini. Anakuja anaakilia hapa.
Hangekuwa penye yako wewe mwenyewe basi su ujipeleke hapo penye unataka kukua before upeleke mwingine pale anataka. Kwani wewe mwenyewe una goals zako?
Nyamazisha. Mimi sitakuongelesha.
Look at you. It's your self-esteem
Mimi sitakuongelesha.
No, what?
so low.
Mwambie sijamuongelesha.
Don't you dare. Don't you dare.
Na wewe asiniongelesha.
Don't you dare touch my fiancé.
Or what? Or what? Or what?
Nakwambia don't you dare.
Or what?
Sawa.
Utafanya nini?
Sawa. Can you go back? Ebu enda kwenye ulitoka.
Niache.
Hata sijui ulikuja huku kufanya nini.
Siendi. This is my house.
Huku hata hakuna
Na
This is not your house.
nguo yako hata moja. Tulichoma zote.
sitaki kujua, this is my house. I do
Tulichoma zote.
This is not your house.
not, nitabuy zingine. But
Utabe na pesa gani na wewe mwenyewe venye hata una pesa, una kazi, hakuna kitu yenye uko nayo. Look at you.
nitanunua.
Umejiangalia venye unakaa.
She's nothing without me. Huyu hakuna kitu, hakuna.
Ni sawa? But trust me, sitoki kwa hii nyumba.
Kwani is your self esteem so low that unaona ukitoka hapa hakuna mahali life inaweza kupeleka?
Wewe si utoke, si wewe ndio mrahisi sana, si ujitoe.
Haiwezi, ataenda wapi?
Wewe utakwi, uelewi, hakutaki.
Ataenda wapi?
Sitaki kutakwa, nataka bwana yangu.
Hakutaki, he doesn't want you, hakutaki.
That's all.
Hakutaki.
So let me ask you, Maggie.
Move out.
Maggie, you're here, but clearly you can see issues between them si ati zimeisha, ndo hadi zinaanza saizi, okay?
Okay, Angel, hizi issues zilisha kitambo. Huyu ndo anajaribu kujirudisha hapa, anajaribu kujiletaleta hapa. Ni kama anajisukuma, like yeye mwenyewe au ni kama hatakikani.
Because you are saying you're pregnant. Was that pregnancy planned between you two? Because you are looking for kids and you are saying you are pregnant. Did you guys plan?
Okay, Angel, nimekuambia tumejuana for 2 years.
Just came.
Yes.
Yes, and tumedate for 8 months. Meaning hizo zote tumekuwa tukiongelelea. Amekuwa akiniambia struggles zake venye yeye na wife wake, former wife actually,
Yeah. Yeah.
Why?
wamekuwa wakijaribu kupata mtoi but wapati, and so amekam kuona she's the problem.
No, si ati hatupati, she can't give me. Haiwezi
She's
She's the problem.
nipatia.
barren, yeah, she's barren.
Yeah.
Okay.
And mi nafeel ni kama she doesn't have the courage to accept it. Bado hajakubali. It's just like an HIV person. Akiwa na AIDS, hawezi kubali ni positive until it take time. Atakaa like maybe a year or two ndo I recognize, I realize, oh yeah, this
You are right. You are right.
Let me ask Mark.
happening and I have to do something.
Yeah. Yes.
Mark, you are saying you did you love your wife?
Yeah.
Hebu tuanze hapo kwanza. Ama bado unampenda?
I used to. I used to hizo enzi. Unaona? It's past tense now. Now I've moved on with my new baby here.
Aya, sasa nikuulize Anita, hiyo time yenye you guys now are trying to have a baby and all that, of course najua it was a struggle, but mmekuwa mkijaribu kwa muda mgani sana?
Unaona nampenda.
Sasa how many years?
Okay, time tulimaliza na yeye shule, yeye aliingia campus tukiwa bado pamoja. So time alimaliza kusoma, sasa ndio sasa tuliamua sasa tukuje tuingie tuanze sasa kuwa sasa tuna date kabisa. Then tukaamua, akaamua atanioa. Akapeleka hadi mahari kwetu, akaenda tukafanya tradition wedding na sasa mimi niko hapa. Tumejaribu kutoka time yenye tulifanya wedding to now. Na mimi nakwambia mimi I don't know.
But sasa hiyo yenyewe mkaanza kukuwa na pressure kwa relationship yenyu, ilikuwa after imekuwa how recent ama imekuwa how many years ndio mmekuwa mkijaribu mnaona sasa haiwezekani, haiwezekani?
Tuseme tumekaa 6 months kwa marriage.
6 years.
6 years, sorry, 6 years kwa marriage.
Yes.
Na hiyo 6 years, first year ni ile tu like hatung'ang'ani na second year.
Yeah, yes.
But after that year hapo ndio sasa tunaanza sasa kuona like we can make family. So tunajaribu kumake mtoto haiwezi. Tunajaribu
Awe hakuna kitu anaweza.
Wewe mwenyewe huwezi. And if una claim ulilipiwa mahari hiyo traditional wedding, we can double it. Tunaweza warudishia.
Just imagine Angel.
Ebu sasa you cannot talk on behalf of someone because sasa wewe si you are a lady pia.
Yes, you cannot.
Well, we are now together. Yeah, I'm a lady. And that's why,
Yeah, so why are you talking to her like that?
She's half of
Angel, that's why nimemrespect enough kumuita, nimekubali wakam, waongee issues ziishe.
me.
But yeye mwenyewe hataki.
Ah, yeah.
Anataka waendelee.
Wewe ngoja, wewe unataka ngoja, ebu ngoja.
Nafaa kuwa mahali in fact.
Magi, ebu niambie saizi wewe unataka issues zao ziishe aje? Waachane.
Mimi, okay, mi nataka issues zao ziishe in a way that hakuna communication, ikue everything ikue clear on the table.
Okay.
Definitely.
Ajue Mark amtaki, hataki kukuwa na yeye, endelee na life yake, like he doesn't want anything from her.
I don't want.
So that is what you want us to clear today.
Ye mwenyewe ajiendeleze, yeah, we clear everything.
Okay.
Like tutoke hapa tukiwa positive, ye mwenyewe ajue hizo issues zao zimeisha na wameresolve na Mark amtaki, Mark ako na mtu mwingine, he has moved on.
So now you have to understand the reason why we are here, it is not because of what you want. It is because she wants to get back with her husband, okay?
And
And
No, that's not the reason.
no.
that is why us we are having this discussion, sawa?
No, they are not getting back. Utaget back aje na mtu mwenye hata hakutaki?
Sasa ngoja niulize Mark, wewe Mark amesema the last 3 years have been very hard for you mkitafuta watoto.
Yeah.
Did you guys try to go to a doctor mjaribu kuona ni nini ndo shida?
In fact. No. No. Doctor, why should I go to a doctor, me? I'm not the issue here, and you can see that for yourself.
Yeah, he's not the problem.
Umejionea hivyo. My fiancée here is pregnant. Why should I go to the doctor? She's the one. Mi sijui alikuwa anafanya nini akiwa mtoto, but everybody from my lineage, kila mtu ako na watoto, my brothers, my sisters. I cannot be the issue here.
Unafikiria kuna watu barren?
Unaona? I cannot. Can you shut up? Shut up, woman.
I won't.
Shut up.
Or what? Or what? What will you do?
Shut up.
What will you do?
Unasikia?
What will you do?
And Angel, I can clearly say to you that you are wasting your time. Hakuna reunion ina happen hapa. I've already decided. It is decided. I'm not getting back together with this witch. She can go back to where she came from.
I don't care if we will get together back or not.
So
What I want is my house. Okay?
Nyumba gani?
Hii nyumba.
Ulijenga na nini?
Hii nyumba yenye naishi.
Hii nyumba ukaachwa unaweza ilipa kwanza.
Hii ni nyumba yangu.
hebu nikuulize
Unaweza ilipa kwanza.
I do not care.
Anita, let me ask you something. Did you try to talk to your husband, umconvince mwende hospitali, because that can be a very big solution to your issues?
Soma.
Let me tell you this. It's very hard to convince huyu.
Okay.
Najaribu kumwambia like we need to go to the hospital tuangalie sisi wawili. Unajua ananiambiaje?
Yes.
Ati mwanaume hawezi kuwa na shida. Ati mwanaume anaweza toa wapi shida? Although mimi nilijipeleka peke yangu.
So hizo 3 years imekuwa cat and mouse, a struggle kumconvince yeye kwenda hospitali but hajaenda.
Yeah. And sasa ameimpregnate mtu.
That is wasting time. See, unaenda kufanya nini?
I need to know sperms gani zimetumika.
Because you went to the hospital.
Yes, I did.
Okay.
Usiniongeleshe hivyo.
I went na nimeenda hospitali karibu 4. Nikaenda check up.
Okay.
Na mimi niko sawa kabisa.
Uko sawa.
Niko poa kabisa. My dear, you are barren.
You can conceive.
Mi naweza conceive.
Okay.
Yeah. Na hata papers naweza waletea. Niko nazo. So, mimi huyu kuniambia sijui ati mimi ni barren. Actually, niko surprised. Ati your model. Yeah? She's pregnant for you.
There is one thing we are not clear here. Ulienda hospitali gani? You know everything in Kenya right now is corruption. I'm pretty sure ulienda uka corrupt there everything. Because I cannot be the issue here.
Labda hata hizo pepa aliprintiwa tu akapewa.
I cannot be the issue here.
So now that you cannot dismiss whatever she's saying, because kama yeye alikuwa anajaribu kufind a solution to your relationship and your problems, hakuna venye anaweza enda huko aanze kufake vitu.
I cannot be the issue. Those are lies.
Why? Why should I fake?
Those are lies. Those are lies.
I want children.
And until you provide evidence, ndio unaweza amini. But there's nothing. What is she saying? What is she trying to say?
And it's a good thing amejua ako poa.
Babe.
That's fine, that's okay.
Yeah.
You can now go and try with someone else.
No, I won't.
Better?
I will not.
You see, for us here, Angel, we have evidence. She's carrying my child here, my baby.
Okay.
And so, whatever she's trying to say, I don't know what you are insinuating. What is she trying to say? That I'm the one with the problem.
I don't even know. And I guess hata hii mambo sasa inafaa kuisha because it's leading to nowhere.
So ngoja, so wewe hautaki kusikiliza what she's saying about you not you being the problem.
No, it's clear. I cannot be the issue here.
Because you won't accept it.
No. I cannot be the issue.
You have the issue.
What?
Yes.
Maybe you're the problem. It's just that una struggle.
I'm not the problem.
You are struggling to accept it.
No. No.
Kubali, just accept and
No.
Najua wewe unajua ukweli.
move on.
You know what I'm talking about.
Accept. Accept.
You know what I'm talking about. You know what I'm talking about. So, sijui unarusharusha mdomo ukiambia nani, cause clearly mimi najua hii pregnancy si yake.
What you're talking about is just trash.
So sijui unaniambia nini.
Ni ya nani? Okay, ni ya nani?
No, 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 no. What?
Since you seem to know mwenye amenipea.
Hii pregnancy si yako.
Ni ya nani? Ni ya nani?
Si yako. Si yako.
Ni ya nani?
She has been with me here.
Okay, ni ya nani basi? Ni ya nani kama si yake?
Wait until ukweli itoke.
Hey, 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 hey.
Achana na yeye.
Wait, tafadhali. Tafadhali.
Hey, baba mtoto.
Mguze tena. Mguze tena.
Ati baba mtoto.
Mguze tena utaona.
Baba mtoto sasa anatetea mimba si yake.
Mguze tena.
Baba mtoto.
She's carrying my child.
Mtoto mwenye wewe mwenyewe au kuweza kumpea na wewe mwenyewe hauwezi kumpea.
Na wewe pia hii ball si yake.
Ha, your wish, you just wish ingekuwa yako.
Tutaona. Toka hapa.
Your wish.
So sasa what we are going to do, because we are just going on empty words, we don't even know whatever is happening here.
Yeah.
Mark, I would want us to continue with the conversation, but allow me to cut this here, angels. I'm coming back with part 2 of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.